Ndiyo ombi letu sisi sote ya kwamba wakati atakapokuja tuweze kuwa pamoja na watakao mlaki kule mawinguni. Nataka niweze kuwakaribisha tena sana kwenye kipindi hiki cha jioni, kipindi ambacho tutaweza kuangazia kuhusu dini ya Uislamu ikiwa ni biashara ya Muhammadi iliyo nawili ulimwenguni.
The Bluetooth device is ready to pair.
Dini ya Muhammadi ikiwa ni dini ambayo mwenyewe alianzisha na imeweza kunawili katika ulimwengu huu, na wale ambao wanaodai ya kwamba wameamini katika dini hiyo hawana ushahidi wa kutosha ya kwamba ni dini ya Mungu. Wamekuwa wakilega vidole kwa watu kwamba dini yao ni dini ya Mungu, ni dini ya manabii na mitume, na kile ambacho nimekigundua ni kwamba hawawezi kuleta ushahidi wa kimaandiko na kutumia vitabu ambavyo walivyoandika manabii, zikiwa zenye kuleta ushahidi ya kwamba dini yao ni dini ya Mungu. Tutaomba alafu tutaweza kusoma mambo kadhaa jioni ya leo. Nimeona ni vizuri leo tuweze kuwa na somo hilo, na ninawakaribisha sana. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, kupitia kwa jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu unaendelea kutuongoza, kutulinda kupitia majanga, ajali, mikosi. Tunashukuru sana. Tunapoendelea kulisoma neno lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongoza. Tunapoendelea kuwahubiria hawa ndugu zetu ambao wamedanganyika na dini hii baya ya Mtume Muhammadi, tunaomba pia utupe hekima inayotoka kwako ili tuweze kuwafikishia ujumbe huu kwa njia iliyo nzuri. Kwa jina la Yesu tunaomba. Ndugu zangu wapendwa, mahali popote mlipo katika ulimwengu huu ambao tunapoishi, ni ulimwengu ambao umekuwa ulimwengu wa dini, ulimwengu wa dini. Watu wengi wamekuwa wakidai ya kwamba wana dini zao, lakini tunapoendelea kusoma vitabu tunaendelea kugundua ujanja na hila za yule mwovu shetani. Ndiyo maana leo ninaona niweze kuwapea siri moja kubwa, ambayo siri hii ni namna ambavyo Mtume Muhammadi alivyoanzisha dini wakiwa na wale walioanzisha nao, ikiwa ni biashara, na baada ya biashara hiyo kunawili kule Waarabuni, Waarabu wakatoka kwa sababu ya kufanya biashara zao, na wamewasilimisha watu wengi sana. Wamewasilimisha watu wengi sana. Kwa maana Uislamu wanapokuwa wanaupeleka ulimwenguni, wanaupeleka kwa njia nyepesi, ya kwamba sheria yake ni nyepesi, na vile vile wanadai ya kwamba manabii walikuwa Waislamu. Lakini kwa sababu watu wengi hawataki ushahidi, pengine wanatolewa maandiko kadhaa wa kadhaa kwenye Qur'ani na mengine kwenye Biblia, wanakuwa wenye kuingia katika dini ya Uislamu. Lakini tunapozungumzia kuhusu dini ya Uislamu, ni dini ambayo inapatikana ndani ya Qur'ani peke yake. Na pia dini ya Uislamu inapatikana wakati Mtume Muhammad amepatikana duniani. Kabla Muhammad hajapatikana duniani, Uislamu haukuwepo ulimwenguni. Kwa hivyo kuna watu ambao wanadai ya kwamba Ishmaeli na yule mama yake anaitwa Hajiri, kwa sababu walipofukuzwa kutoka kwenye nyumba ya Ibrahimu walienda katika nchi kule jangwani, nchi za mashariki, na kwa sababu kule mashariki kuna Uislamu, watu wengine wanaleta theolojia ama wengine wanadai ya kwamba Uislamu mwanzilishi ni Ishmaeli. Si kweli. Uislamu ni dini ambayo imeanzishwa na Mtume Muhammad, na naomba niweze kutumia hoja kadhaa nitakapokuwa ninafundisha swala hili. Naomba nitumie hoja kadhaa. Although nataka niangalie kama hii video yetu inaendelea kuchukua. Sijui kama hiyo kitu inaendelea kuchukua. Alafu tusije tukawa tunajiongelesha hapa. Kwa hivyo nataka niweze kuchukua nafasi hii kuanza kusoma mafungu kadhaa, na mafungu haya nitakayoyasoma nitatumia Biblia na Qur'ani, maana pia Biblia haijaweza kunyamazia dini ya Kiislamu. Kwa wale ambao wametafsiri Biblia, niko hapa na Biblia ambaye imeandikwa na wanachuoni, imetafsiriwa na wanachuoni wa Kikristo ambao wametaja jina Uislamu kwenye maelezo ya Biblia hii ambayo inaitwa Biblia ya Kiafrika katika ukurasa wa 2216 wametaja ya kwamba Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Imani ya kidini ya Waislamu inayojumuisha imani katika Allah, kwamba ni Mungu pekee. Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na Mtume Nabii wa Kiarabu Muhammadi katika karne ya saba. Katika karne ya saba inayotangaza umungu mmoja wa Mungu kwa msisitizo na pasipo kuchanganyisha na chochote, na pia ushikaji makini wa vitendo fulani fulani vya kidini. Tazama dini ya Kiyahudi Muislamu katika Qur'ani. Sasa hoja yangu ambayo nataka niweze kuitumia katika maelezo haya yanayopatikana katika kitabu cha Biblia na ni tafsiri ya Biblia ya Kiafrika. Natumai Waislamu ambao wanafanya mikutano ya mijadala wanayo. Wakati mwingine unasikia wanasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25, wanasema jina wa Kristo ni jina la kupanga walilopanga Antiokia, wapagani wa Antiokia, jina wa Kristo. Ingawa wakati mwingine unasikia wanasema jina Ukristo, ambapo pale mimi naona jina wa Kristo ni jina walilopanga wapagani wa Antiokia kuwaita wafuasi wa Yesu, ambapo ukiangalia katika hii Qur'ani tafsiri ya Baruani unapata ya kwamba katika hii Qur'ani 5 mstari wa 47 tunapata pia Qur'ani inatumia jina wa Kristo kuwaita wafuasi wa Kristo. Kwa hivyo ikiwa wapagani ndio wanaotumia jina wa Kristo kuwaita wafuasi wa Kristo, basi Waislamu ni wapagani, maana pia wanatumia hilo jina kuwaita wafuasi wa Kristo.
Sasa hoja ambayo nataka niijenge ni kwamba kwa mujibu wa Biblia hiyo, maelezo kama yale wanayotumia na wanakubali, maelezo hayo yamedai ya kwamba dini ya Uislamu ni dini ambayo imeanzishwa na Mtume Muhammad katika karne ya 7. Kwa hivyo Muhammad ndiye muanzilishi, fauda. Kama vile tunaona makanisa mengine ambayo yako na mafauda wake, kama ile ya Ng'ang'a. Ng'ang'a nilisikia nasema mimi ndiye fauda wa Neno, mimi ndiye fauda wa kanisa linaloitwa Neno. Kwa hivyo Muhammad na Ng'ang'a hakuna tofauti, maana Ng'ang'a ni fauda wa kanisa linaloitwa Neno na Muhammad ni fauda wa dini inaitwa Uislamu. Ila kile ambacho hawa wanaoanzisha dini wanachokifanya, wanatumia ujanja wa hali ya juu. Usipotumia maandiko kuwachunguza hawa watu ndio uweze kuwajua ni waongo, si rahisi kuwajua, maana wanatumia ujanja wa hali ya juu. Na huyu Mtume Muhammad alipozaliwa, amezaliwa katika nchi ya Waarabuni, mahali ambapo watu walipokuwa wanaabudu masanamu. Na wakati alipoanzisha dini hii, alipata watu wanaabudu masanamu, akayaunganisha yale masanamu yakawa Mungu mmoja. Kwa hivyo akaanza kuwafundisha watu kuabudu Mungu mmoja kule Waarabuni. Katika Qur'ani nyingine ambayo niko nayo hapa ya Baruani, tafsiri ya Baruani inasema ya kwamba huyu Mtume Muhammad alipoanzisha dini hii na kuwasilimisha Waarabu na akaoa wanawake, na kuoa wanawake ilikuwa ni makusudi, akiwaoa wale wanawake wale ambao ni nyumba zao watasilimu. Kwa hivyo akaoa wanawake wengi kwa sababu ya kuongeza Uislamu. Hakuoa wanawake kwa sababu alikuwa anataka familia. Yeye alioa wanawake kwa sababu alitaka watu wasilimu wale ambao ameoa kwao. Hata leo Waislamu wanaowaoa wanazaa kuzaa kwa sababu ya kuongeza Uislamu. Kwa hivyo Uislamu una njia nyingi sana ambazo zinazotumiwa kwa sababu ya kuueneza. Njia moja ni kuzaana, kuoa wake na kuwazalisha ili watoto watakaozaliwa wawe ni Waislamu. Hiyo ni tekniki ambaye Mtume Muhammad alitumia wakati alipoanzisha dini hiyo katika nchi ya Maka, katika sehemu za Waarabuni. Kule ndipo dini hiyo ilipoanzia, na ilipoanzia pale tunaona ya kwamba kitabu kikaandikwa. Na wakati kitabu hiki kilipoandikwa, kitabu hiki kiliandikwa kwa sababu mahususi. Yaani wameandika kitabu cha Qur'ani ili kipige vitabu ambavyo vilikuwa kabla. Na pia Uislamu ukaja kwa sababu ya kuzipiga dini zilizokuwa kabla. Na leo hii kuna kitu moja ambacho kinaweza kikasemwa cha ukweli, ya kwamba Uislamu ni unafiki. Unafiki sio tusi, ni sifa. Mtu ambaye anasema jambo ambalo si la kweli hawezi kulitimiza. Kwa mfano, katika Qur'ani sura ya 5 mstari wa 82, Qur'ani inasema ya kwamba Wakristo ni marafiki wa Waislamu. Lakini ukisoma hiyo hiyo Qur'ani inasema msiwafanye Wakristo kuwa marafiki wa kuwapa siri zenu. Kwa hivyo kuna siri ambao Waislamu hawawezi kuambia Wakristo na wanadai ya kwamba ni marafiki. Kwa hivyo huo ni unafiki. Huo ni unafiki.
Kwa hivyo Uislamu ni dini inayoenezwa na usiri, na tunaona Mtume Muhammad aliweka sheria ambayo ni ya kusababisha Uislamu kuzaana ama kuenea ulimwenguni. Kuenea kwa Uislamu ulimwenguni hakusababishi Uislamu uwe ni dini ya Mungu ama ni imani ya Mungu, kwa sababu Uislamu unakataana mafundisho yaliyoutangulia. Kama ni ibada, wanakataa ibada waliotumia mitume waliotangulia. Kwa mfano kama leo utaona Waislamu leo wanafunga kama vile wamefunga mwezi wa Ramadhani, lakini tukienda kwa Yesu amemalizia kusema mfungapo msiwe kama wanafiki ambao wanakujamana uso wakitaka watu waone ya kwamba wamefunga. Yesu anasema unapofunga usitangaze. Wewe utafunga na utapaka uso wako mafuta, ndio usijulikane na watu umefunga. Lakini leo kufunga ambako Mtume Muhammad amewaamrisha Waislamu, tena amewalazimisha. Maana Qur'ani inasema mumelazimishwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo si kwa hiari yao, kumaanisha kuna wengine wanaumia sana, wanaumia kwa sababu wamelazimishwa, hakuna uhuru, wamelazimishwa. Unaona, Uislamu ni dini ya Mtume Muhammad inayoenezwa kimabavu, kimabavu. Kuna neno ambalo linasemwa na hadithi ya Mtume, man badala dinahu fakturuhu, yani mwenye anaibadilisha dini akaigia kwa dini ingine muweni. Nilimsikia mtu anaitwa Kipozeo. Huyu Kipozeo nilimsikiliza nikasikia anasema ya kwamba kuna ndugu fulani ambaye alikuwa huko Tanzania anaitwa Afande. Afande walidai ya kwamba ametukana dini yao, na wakati walipokuwa wanazungumza walimu wakubwa wa Kiislamu walizungumza wakasema sheria ya dini ya Uislamu ni sheria inayokubalia ya kwamba mtu kama huyo auawe. Wanasema hiyo ni sheria. Kwa hivyo Uislamu ni biashara ya Muhammadi, kwa sababu Mungu tangu jadi hajawahi kulazimisha watu wafuate imani. Mungu kama angekuwa analazimisha watu, angemlazimisha pia hata shetani, lakini shetani hajalazimishwa. Mungu amemwekea siku ya mwisho ili amuweke katika moto wa Jehanamu. Sasa inakuwaje leo dini ya Uislamu tangu ilipoanza umeenea Uislamu kwa kulazimisha? Wanasema kule Warabuni kulikuwa na sheria wakati wa Mtume, wakati Mtume yako na maswahaba wale wanafunzi wake walikuwa wanasema kama hawataacha kuwa na ukafiri, kama hawataacha dini zao za kikafiri, aidha wahame ama wasilimu waokoe nafsi zao. Kwa hivyo watu wakasilimishwa kimabafu kwa hali ya nguvu. Na baada ya watu kulazimishwa kuwa Waislamu, bado Uislamu ukaletwa na wafanyabiashara katika nchi zingine. Kuna vile nilivyosikia, nilivyosoma kwenye kitabu kingine hapa katika Qur'ani moja iko hapa ya Wahamadia, kuna maelezo ambao wameelezea vile Uislamu ulivyokuja Ethiopia. Vile ulivyokuja Ethiopia, kuna wale waliouleta wafanyabiashara, na vile vile hata hapa Kenya walioleta Uislamu ni wafanyabiashara bado. Lakini Uislamu hauwezi ukaenea bila uongo. Lazima utumiwe uongo ndio Uislamu uenee. Ndio naona leo Waislamu wanaendelea kuwadanganya watu ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, wakati ambapo wanadai sheria haibadiliki. Hata Mtume Muhammad amepewa sheria ya dini ile ile iliyokuwa ya Musa, iliyokuwa ya Ibrahimu, iliyokuwa ya Yesu, na hajapewa sheria mpya. Lakini ukiangalia sheria zinazotumiwa na Uislamu unapata ni sheria ambazo hazijatumika kwa manabii wengine, na kwa sababu wanataka Uislamu usijulikane ya kwamba haukuwepo kwenye vitabu vingine ambavyo vilivyotangulia. Sasa wakaona dawa mzuri ni kusema hizo vitabu zimeharibiwa, hazipo duniani, ili ushahidi usitolewe. Unajua, mtu anapofanya uhalifu anachoma kitu inaitwa, unapopelekwa pale mahakamani kuna kitu inaitwa kuna kitu ambaye ile umekamatwa naye exhibit. Unachoma exhibit, yaani kile ambacho kinaweza kikafanya ushahidi ukajulikana, utakapokiodoa unaficha ushahidi. Kwa hivyo Muhammad alipojua Uislamu utajulikana siku zetu, wakati watu watakuwa wanasoma wanataka proof, ndipo akajua ya kwamba wacha niseme hizo vitabu zingine ziliharibiwa. Basi Uislamu ukaenea na bado unaenea, na mimi sina shida. Ile kitu nasema niseme ni ya kwamba wewe unapoamua kusilimu usifikirie ati ya kwamba namna unavyosilimu kuna uzima wa milele utakaoupata. Ukisilimu ujue ya kwamba umepotea, maana ukisoma ndani ya Qur'ani unapata majini walisilimu. Hakuna kitabu kingine wala nabii mwingine aliyeenda kwa majini kuwasilimisha ama kuwahubiria waokoke. Na ndipo leo tunapopata vitabu zingine zinasema shetani alisilimu, lakini wengine hawakuweza kumsilimisha shetani. Muhammad amezaliwa katika familia. Tunaomba samahani, maana tumekuwa na ni mtu amepiga simu, kwa hivyo amekuwa amepiga simu hapo ndio ikakuwa imekatika. Kwa hivyo tunaendelea. Kwa hivyo kile ambacho nataka niweze kuambia ndugu zangu ni ya kwamba wewe unapoingia katika Uislamu, jua ya kwamba hakuna kitu cha ukweli utakachokihubiria watu. Kile utakachokuwa unahubiria watu tu ni uongo tu. Unasikia watu wanasema hapana, Yesu aliingia kwenye sinagogi, Yesu aliingia kwenye msikiti, ati sasa Yesu ni Muislamu. Huo ni uongo. Maana kwa mujibu wa vitabu vyote vinavyopatikana hapa duniani, hakuna kitabu ambacho kinasema ya kwamba Yesu alifunga saumu kama hiyo Waislamu wanafunga. Yesu alisilimishwa ati akasema shahadu ala Muhammad Rasulullah, ama akasilimu akatamka shahada kama ile ambayo Waislamu wanatamka. Wala hakuna ushahidi popote ambao unaonyesha ya kwamba manabii walisilimu. Na kutia msumari moto kwenye kidoda, hata Mtume Muhammad mwenyewe ambao Waislamu wanadai ameanzisha Uislamu ama ni mwenye Uislamu, hakuna mahali ambapo ushahidi unaonekana ya kwamba alisilimu ama alisilimishwa ama alitamka shahada. Hakuna. Ni kitu ambacho kimebuniwa, kimerebeshwa, wameweka asali roiko. Sasa watu wanaona Uislamu kama ni dini ambayo inaweza ikaongoza watu kufika kwa Mungu. Uislamu hauwezi kuongoza watu kutoka kwa Mungu. Na kama kuna kitu ambacho kitasababisha ujue Uislamu ni kukubali kusoma vitabu vya Uislamu. Maana ukisoma vitabu vya Uislamu huwezi kuwa Muislamu, utauchukia Uislamu. Maana kuna vitu ambavyo viko katika vitabu vya Uislamu hata huwezi ukasema mbele ya watoto, maana ni vitu ambavyo ni vya aibu. Kwa hivyo kile ambacho ninasema leo ni ya kwamba Uislamu ni biashara ya Muhammad aliyeanzisha, katajirika yeye, maswahaba wake, na bado saa hii watu wanaendelea kutetea hiyo biashara ya Muhammad.
Tunaposema watu wameanzisha dini, Muhammad ni mmoja wa walioanzisha dini za kigeni. Lakini ukweli ni kwamba wale ambao wanafuata maandiko matakatifu ya Biblia, ni maandiko yaliyo wazi kwa mtu ambaye anasoma kwa makini, anaelewa ya kwamba Yesu Kristo alipokuja hapa duniani akazaliwa na mwanamke. Wakati Yesu ameanza kuwafundisha watu, Yesu, haya madini yote yaliyokuwemo ya uongo, Yesu aliwaita watu kutoka ndani, akawaambia nifuateni, nifuateni. Na katika maandiko ya Biblia tunaona maandiko yanasema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sasa Muhammad anakuja anatokelezea wapi? Wakati maandiko matakatifu yanasema ya kwamba wakati wa zamani Mungu alikuwa anasema na mababu zetu kupitia kwa manabii, unaposoma Waibrania 1:1. Lakini sasa anasema nasi kupitia mwana. Leo si wakati wa kutuambia kwamba kuna nabii wa mwisho. Muhammad hata hawezi kuwa nabii wa mwisho, wala hawezi hata kuwa wa mwanzo. Muhammad hata si mtume aliyetumwa na Mungu. Huo ni ukweli wa maneno. Lakini hii dini imeundwa, na kwa sababu imeongezeka watu na watu ni wengi duniani ambao wameingia katika dini hiyo, sasa inaonekana kama kwamba ni dini ya Mungu. Haiwezi kuwa dini ya Mungu kwa wingi wa watu. Kile ambacho kinaweza kusababisha dini hiyo iwe ya Mungu ni kwa wingi wa hoja, lakini hakuna hoja ambazo ziko katika Uislamu. Kitu ambacho kinasababisha Uislamu uenee ni uongo. Uongo peke yake ndio unao usababisha Uislamu kuenea. Sina aibu nikisema hivyo. Ninasema nikiwa na ushahidi wa maneno. Na ndio unaona Waislamu wengi wamelemewa, hoja za Wakristo zimewashinda. Imebidi sasa wakimie, wakae kimya, wamebaki tu kutukana tu na kuandika vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Lakini hoja za msingi zimewalemea. Ndio unaona leo kuambia leteni vitabu, leteni. Sasa ukiuliza Waislamu, hebu tupeni Torati ya Allah, Zaburi ya Allah, Injili ya Allah iko wapi? Oh, jui iliharibiwa, ile haijaharibiwa ni Korani. Sasa kama Korani haijaharibiwa, kwa nini Torati iharibiwe? Kwa nini Zaburi iharibiwe? Ama huyu Allah ako na mapendeleo kiasi gani? Anaachilia Torati iharibiwe, anaachilia Injili iharibiwe, lakini Korani ndiye anatetea. Huo ni urongo, acheni kutudanganya. Hii ni wakati watu wamesoma bwana. Hii ni karne ambayo watu wamesoma. Urongo mwingine si wa kuingia kwenye akili ya watu saa hii. Labda mtafute uongo mwingine, lakini huo wa Muhammad kwa sasa umegonga mwamba. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka niwaambie ndugu zangu wa Kristo mnaonisikiliza, hii dini ni dini hatari sana kwa usalama. Ni dini hatari sana kwa usalama, maana inatumia hela, inatumia nguvu, inatumia kila kitu ili ione ya kwamba imeendelea. Na Wakristo nao watabidi waamke, waache kutetea imani yao waliokadhibiwa mara moja. Si kukaa tu kanisani tu ati ni kuiba tu kwaya. Hapana, ni kutokea na kuanza kutetea imani. Maana leo unaona ya kwamba watu tu ambao hata hawajasoma hata Uislamu mwenyewe, Kiarabu hata hawajui, Korani hata ya Kiarabu hawajui kusoma, wametokea tu na makanzu zao tu, kazi yao tu ni kusunguka sunguka wakiambia watu ti Yesu ni Muislamu. Ukiwauliza hata wasome Korani kwa Kiarabu hawajui, masikini wa Mungu. Wengine wa Kikuyu, wengine wa Giriama, hata hawajui. Wengine walinunuliwa kwa pesa, wengine walidanganyika. Sasa inabidi Wakristo pia nao waweze kuamka, wahubiria watu wasije wakapotea kwenye hii dini ya Uislamu ambaye ni biashara ya Muhammadi. Narudia tena, Uislamu ni biashara ya Muhammadi. Na ndio naona wakati alipokuwa anafundisha hiyo dini yake, alikuwa anafundisha wakuu wakubwa wa Kikureshi. Tunaposoma ile Qur'ani 80 mstari wake wa kwanza, tunaona ya kwamba anafundisha wakubwa, anafundisha matajiri, alafu anatokelezea kiwete hapo, anasema ananiharibia kazi huyu, huyu ananiharibia kazi huyu, kwa sababu anataka hawa wakubwa wasilimu, maana alikuwa anataka matajiri.
Na ndio baada ya kuleta ya kuwasilimisha matajiri, ameweka sheria zake hapo za kutoa zaka, sijui kutoa sadaka. Baadaye jamaa ametajirika vipi bana? Amekufa akiwa tajiri huyu Muhammad. Na sasa leo watu wanaendelea kuhubiri dini hiyo ambaye ni dini na ni biashara ya Muhammad. Ni biashara ya Muhammad. Hiyo Muhammad ndiye founder wa Uislamu. Wakristo imani yao ina msingi. Biblia inasema kwamba Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Muislamu ukimuuliza sema hapana, sisi tunamwamini Yesu ni nabii. Kumwamini ni tofauti na kumfuata. Hata shetani anaamini kuna Mungu, anamfuata. Kwa hivyo kile ambaye mnahitajika mfanye Waislamu, acheni kusema mnamwamini Yesu, mfuateni. Maana Yesu alikuwa anaambia watu nifuateni mimi, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mahali pengine kuna ukweli, ni Yesu peke yake. Wachana na Muhammad. Muhammad hata kusaidia chochote. Mtume Muhammad ni mtume wa uongo miongoni mwa mitume wa uongo. Na hili jambo si watu wengi wanalisema, na ni hivyo ilivyo. Iko ukweli, hiyo ndio ukweli wa maneno. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba watu wa Mungu tushikane pamoja, tuwahubiria Waislamu. Wakitutukana sisi hatutawatukana. Sisi tutawahubiria kwa upole, tutawahubiria kwa upendo, hatutawatukana. Lakini kama ni hoja, vitabu zenu zimeandikwa vile vimeandikwa, tutasoma. Hata kama shetani anawapuliza huko mkisali, tutawapuliza tu, maana ni vitabu zenu. Kama hamtaki kupulizwa na hizo vitabu, mtoke. Kama kitabu kinasema shetani analala kwenye mapua, tutasoma tu. Maana vitu zingine mtume aliandika ni za kushangaza sana. Hata zikisoma asikate hata ametutusi, ametutusi, na ni kitabu yenu ambayo inasema namna hiyo. Mimi najua hata saa hii katika hii video mtatusi tu hapo chini, mimi najua. Lakini baada ya kutusi, baadaye mtapata hoja. Na ninawaombea pia Mungu awafungue, maana mko kwenye kifungo kikubwa sana. Majini wamewadanganya, msikitini majini wamejaa, shetani yako ndani. Sasa nafikiri ni kazi rahisi kutoka Uislamu. Kutoka Uislamu ni ngumu. Hii ni mali ya Muhammad. Muhammad anasema ati siku moja majini walikuja, nikawasomea Qur'ani, nikawasilimisha. Sasa hawa majini kwa sababu hata hawaonekani, walikuwa wamekalia viti, walikuwa wamekaa vile mnakaa kwa msikiti, ama walikuwa wanakaaje hawa majini wakiongea na Muhammad, ama wakisomewa hiyo Qur'ani? Yaani nawahurumia sana Waislamu. Ndugu zangu wa Kristo, nataka niweze kumalizia kwa hapo kwa leo, na nitaweza kuwa mwenye kuwa mfupi kila siku. Nitakuwa naleta fundisho kidogo kidogo tu, tutafika polepole, ndio polepole ndio mwendo. Polepole ndio mwendo. Mungu awabariki sana, muwe na usiku mwema. Jihadharini na Uislamu, nitaendelea kuambia hivyo mpaka siku nitakapoingia kaburini. Jihadharini na Uislamu. Uislamu sio dini ya Mungu. Uislamu ni biashara ya Muhammadi. Mungu awabariki.